Kwa ajili ya magonjwa ya milipuko hasa ugonjwa wa corona. Ndugu abiria, sisi kama Shabiby Line tunawapenda, tunawajali. Sasa tunataka kuwapaka hand sanitizer. Hiyo ni liquid ambayo inasaidia kuua bakteria kwa asilimia 99.9.
Kwa jina naitwa Edward Magawa, meneja wa mabasi ya Shabiby. Sisi kama kampuni tuliamua kwa dhati, kwa sababu sisi tunahudumia abiria na mabasi yetu yanasafiri kwenda mikoa mbalimbali. Sasa baada ya kusikia tishio hili, kwanza kama kampuni chini ya mkurugenzi ilikaa na kufikiria jinsi gani ya kufanya kwa abiria wake kutokana na jambo hili ambalo limekuwa ni tishio sana. Kwa hiyo sisi kabla ya Wizara ya Afya kuja kutuambia ili zoezi liwepo, lakini kama kampuni tulishalianza, ikiwa ni pamoja na kutoa matangazo jinsi ya kujikinga na corona kwenye mabasi yetu yote. Ukiingia kwenye mabasi yetu utakutana na matangazo kwenye TV pale kwa ajili ya kujikinga na corona, lakini tukaamua kwenda mbali zaidi kutoa huduma hii ya dawa ya kuua bakteria, kwa sababu kwenye basi tunapakia abiria wa kutoka sehemu mbalimbali. Sasa ili kujaribu walau kufifisha bakteria, tukaona ni bora tutoe hii huduma, na ambayo sisi tunaitoa bure kabisa. Tunaitoa bure kabisa kwa ajili ya abiria wetu, kuhakikisha abiria wetu wanakuwa salama muda wote. Changamoto ipo, kuna baadhi ya abiria hawajaelewa vizuri tatizo hili. Kwa hiyo unapokwenda kumpaka dawa hii unakutana na maswali, kwani mimi naumwa? Lakini tunajaribu kuwapa elimu, na uzuri sasa hivi Wizara ya Afya kupitia vyombo vya habari wanajitahidi sana kuelimisha watu juu ya jambo hili. Kikubwa serikali iendelee kutoa elimu kwa Watanzania wengi ili wafikie. Kuna watu ambao hawafikiki kiurahisi na vyombo vya habari, basi watumie fursa ya watumishi wao kufika hata vijijini kutoa elimu hii. Na hizi dawa za kuua bakteria wajaribu kuzisambaza, japo zinauzwa ghali kidogo, lakini wajaribu kuona jinsi gani zinafika kwa wananchi ili waweze kujikinga.
Kwa jina naitwa Lucasian. Natoka Dodoma kuelekea Arusha. Kuhusu hili zoezi mimi naona ni vizuri zaidi iliwe endelevu, kwa sababu tupate, yani mfano kama sisi tunaelekea huko Arusha, kwa jinsi tulivyopata hiyo ya kuweka kwenye mikono at least, lakini tungeomba ingekuwa more motivated, kwa sababu kuna wengine ambao bado hawajajua kuhusu hili tatizo na bado kuna sehemu nyingine wanahitaji hii huduma more. Kwa waifanye iwe endelevu kwa sehemu nyingi, na pia sio watupatie maji tu, I mean hiyo dawa tu ya kuweka mikononi, bali watupatie at least zile maski, kwa sababu wamesema hii inasambazwa kwa hewa. Kwa hiyo watupatie zile maski nini, kwa sababu huku kwenye usafiri ni rahisi sana kuambukizana.
Naitwa Florence Majani, ni abiria. Natoka Dodoma naenda Dar es Salaam. Tumeona wakati tunaingia tumepewa sanitizer abiria wote kabla tujaingia kwenye gari. Hiyo inadhihirisha kwamba serikali na jamii kwa ujumla wameshaanza kupata uelewa kidogo kuhusu namna ya kuanza kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona ama COVID-19. Kwa hivyo nadhani walichoonyesha Shabiby kiwe mfano wa kuigwa kwa taasisi nyingine kwenye ofisi, serikali za mitaa, ofisi za serikali, taasisi za kawaida, lakini zaidi hasa pia nyumbani, lakini na kwenye shule za watoto wadogo, kwa sababu wao wanakuwa exposed sana kwenye uchafu, wanacheza, wanashika vitu, bakteria. Kwa hiyo nadhani hii kinga, kuanza kujikinga ni jambo bora sana, na kama Rais alivyoagiza, waandishi wa habari sisi, mimi ni mwandishi wa habari, tuwe wa kwanza kuanza kutoa elimu kwa umma kuhusu maambukizi ya virusi vya corona, lakini zaidi ya sana namna ya kujikinga, kwa sababu vyombo vya habari ndio nyanja pekee ambayo watu wanaweza wakapata ufahamu na uelewa kwa urahisi. Atakachosema waziri mwalimu, atakachosema rais kitapelekwa kwa wananchi kwa njia ya vyombo vya habari. Kwa hiyo tuendelee kujikinga, tuendelee kupeana elimu sisi kwa sisi, lakini waandishi wa habari pia tuwe tuna uhakika na habari tunazochapisha ili tusije kupotosha umma. Kama mlivyosikia Israel, kuna watu wamekunywa pombe wakifikiri wanajikinga na virusi vya corona, watu 31 wamefariki. Kwa hivyo ni wakati ambapo tunatakiwa tutoe taarifa sahihi kwa vyombo vya habari, I mean kwa jamii ili Tusije tukatoa taarifa ambazo zinaweza zikaleta madhara zaidi ya haya ambayo tumeyaona yakitokea duniani.
Kwa jina naitwa Suleiman Simba. Hii hatua inayochukuliwa hasa na ndugu zetu wa Shabiby ni hatua nzuri sana, ukizingatia kwamba ishaanza kusogea katika wenzetu wa Kenya. Kwa hiyo kwa hawa kufanya matangazo mara kwa mara, kufanya tahadhari za mapema zaidi, kwa ni jambo zuri sana, na anastahili pongezi kwa hilo alilofanya, na wengine makampuni mengine ya mabasi wanatakiwa kuiga mfano huu wa kufanya hizi tahadhari mapema kabisa, kwa sababu kama tunavyojua ugonjwa huu unaambukizwa kwa njia ya kama hivyo kushikana, kwa njia ya hewa. Kwa hiyo kuchukua tahadhari za mapema ni bora zaidi na ni muhimu zaidi.
Una ushauri gani sasa labda kwa serikali?
Kwa serikali zaidi kuzidisha kutoa matangazo mara kwa mara, kwa sababu sisi wa Tanzania kama tunavyofahamu ni watu ambao tutakapoelimishwa mara kwa mara, basi ile tahadhari tutazidi kuichukua kwa mara kwa mara katika mazingira ambayo tunayoishi, katika mazingira ambayo kama hivi, katika mikusanyiko ya watu, katika mabasi. Kwa serikali zidi zaidi kutoa elimu zaidi hasa katika mikusanyiko ya watu, mastendi kama hivi, katika mabasi, katika masoko. Pia iko haja pia serikali kufanya tahadhari kama hizi pia katika masoko, watu katika masoko iwe wanachukua tahadhari hizi za kupaka hizi dawa hata kabla kuingia sokoni pia, ili kuepusha, maana mtu anaweza kujisahau. Desturi sisi wa Tanzania 90% ushazoeana kwa kusalimiana kwa kushikana mikono. Kwa hivyo hizi tahadhari zitakazochukuliwa na elimu katolewa mara kwa mara itakuwa pia ni sababu ya kuweza kuzidi kuepuka huu ugonjwa na kuweza kuchukua tahadhari kwa umakini zaidi.